Na mimi na Zanzibar. Mimi na Zanzibar. Asanteni sana na safari tunaendelea nayo ni sawa. Waheshimiwa wananchi, wenzetu wa CCM wana hali mbaya sana, kinyume na matarajio wanaotarajia. Mnalijua hilo? Na waambieni wana hali mbaya kwa sababu za msingi, na wenye wao wanalifahamu. Wanasema wenzetu wametukalia kooni, hatuna jinsi, wao wenyewe. Sasa mjue safari yetu ni mzuri, lakini inataka kuimarishwa. Waheshimiwa, niwape kichakaa tu. Ha? Juzi siku ya Alhamisi, wana CCM walikwenda kisiwani Kojani. Na kujua Kojani? Na wakaita vikundi vya wajasiriamali, wakawaita kaya maskini, wakaitwa na watu waliokuwa maboti. Walisema nini huko? Mnasikiliza? Waliambia wananchi kama mpaka sasa hivi, je, tumemuita hapa kwa jambo maalum, na tunawaambia ifikapo 2025 mumpigie kura Hussein Ali Mwinyi. Mnafahamu? Wakawaambia mutasaidiwa katika vikundi, au sio? Na nyinyi mlikopeshwa maboti huenda mkasamehewa. Ni uongo, ni uongo usiojadilika. Mnanifahamu? Hivi wananchi nyie jiulizeni, tangu mfumo wa vyama vingi huu tunaona tumefahamu sie, kuanzia mwaka 95 ulipofanya uchaguzi mpaka leo ni chama gani kinachotawala?
Wezi hao.
Au sio bwana? Ni chama gani kinachotawala? Si CCM? Sasa we binadamu mwenye akili yako timamu na maarifa yako timamu, atakudanganya kama atakupa ajira? Ha? Hapa leo tumebakiwa na mwaka mmoja, kesho kutwa ni mwezi wa Januari 2025, anakukabilia atakupa ajira. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi aliahidi kura 300,000. Je, wana kiu, je zimewafikia? Ha? Sasa waheshimiwa hawa wanapita majumbani kama hawana akili uzuri. Na nyewe vijana wadogo wadogo umri miaka 18 na hajatimia, madanganyo, mwapewa picha, mkipewa vitambulisho bila kuwa si halali. Maana havina halali, mtu hajafika umri anapewa kitambulisho. Anayefika umri hapewi. Au sio? Na jambo hili lipo kisheria. Au sio jamani? Kwa hivyo tunaombeni sana msiaibike katika kipindi hiki. Kasoma msogotenzi hapa. Mtu hufuata kichogo cha mzazi wake na wazazi wako wako ST. Usifuate watu waliokuwa hahusiki. Au sio? Usipoteze mwelekeo katika safari tunayokwenda. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ifikapo 2025 Othman Masoud Othman na makamu wa kwanza rais mwaka 2025 ni rais wa Zanzibar kwa ujumla.
Vyetu vyote hivi vilivyochukuliwa kuturejeshea. Nasema wamo wamo we.